Muda sio mrefu mvua zitaanza kunyesha na wakandarasi na wataalamu tutaanza kujitetea kwamba tumechelewa kwa sababu ya mvua. Sasa agizo langu ni lile lile kwamba hiki kinachofanyika muda huu ndicho tunachotarajia tukione wakati wote. Na waandishi wa habari nitapita na nyie tena siku nyingine kwa kushtukiza, kwa sababu leo tumekushaambiwa kazi masaa 24. Kwa hiyo nikupongeze meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, nikupongeze Mheshimiwa DC kwa usimamizi pia mzuri wa miradi hii. Sasa agizo langu, RTO yupo hapa? RTO
Yupo OCD.
anayemwakilisha nani? Nani anamwakilisha mtu wa jeshi la polisi?
Yupo kamanda OCD.
Kamanda OCD. Nani RTO yuko wapi anayemwakilisha? Sasa nipelekee taarifa kwa RTO kama yupo hapa. Nipelekee taarifa kwa RTO. Sogea. Mheshimiwa Bashungwa ametoa maelekezo kwamba kuna baadhi ya barabara kwa sababu mabasi bado hayajafika.
Ndio mkuu. Ndio.
Sasa tuangalie utaratibu wa kuingiza mabasi na kuingiza magari madogo.
Sawa sawa.
Kwa mfano barabara kutoka Mbagala unakuja moja kwa moja huku mjini, barabara kutoka pale ofisi kwa DC unakwenda mpaka Magomeni, pale mabasi yale mwendokasi bado hayajafika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ifikapo kesho saa 2 mmekusha kaa na mmefungua yale mawe ili hayo magari madogo madogo pamoja na mabasi ya abiria yaanze kupita kwenye hizo barabara.
Ndio. Sawa sawa.
Naomba niweke clear hapa kwamba sio barabara zote, barabara ambazo bado hazijapata mabasi ya mwendokasi, lakini barabara kama zile za Kimara ambazo tayari zina mabasi ya mwendokasi, yale hatuingizi mabasi au magari madogo. Naomba niwe clear hapo, ni zile njia tu ambazo mabasi ya mwendokasi bado hayajafika. Yakishafika tunasitisha utaratibu huo, alafu tunaendelea na mabasi ya mwendokasi.
Sawa.
Kwa hiyo barabara hii ya kilomita karibu 23 kama ambavyo wamezungumza ni barabara muhimu sana. Mheshimiwa Rais ametoa fedha na amesema siku moja, nafikiri mkuu wa wilaya unakumbuka, na hata mwakilishi wa RTO unakumbuka,
Nakumbuka.
Ndio.
alisema kama rais silali, wewe unalala unalala gani? Kwa hiyo kila mmoja ajiulize, na wewe mwandishi wa habari, kama ITV na kesha, wewe ni nani mpaka ulale? Kama TBC na kesha, Wasafi na kesha, Clouds na kesha, Global inacheza inakesha, Ayo inakesha, sijui Jambo inakesha, vyombo vyote vinakesha, wewe ni nani mpaka uende ukalale? Kwa hiyo huu ni mguu kwa mguu, sauti ya rais kuangalia kama maendeleo haya yanafikiwa kwa Watanzania wote. Lakini nyewe mnakumbuka kwamba Dar es Salaam ina mvua nyingi sana, kwa lazima pia tujitahidi kufanya miradi hii kwa haraka, tutumie muda hasa wa usiku ambao watu wamelala, magari yamepungua, tuweze kukamilisha barabara hizi. Kwa baada ya kusema haya, niko tayari angalau kukagua kidogo ili tuendelee mkuu wa wilaya na miradi mingine, lakini nawapongeza kwamba miradi hii sasa inafanya kazi masaa 24 kama ambavyo tulikubaliana. Kwa na sisi tutapita ili pia tuweze kuangalia, je, kuna package ya taa? Hakuna package ya taa? Kama ipo, taa ziwake. Si kama tunaona ndugu zanguni, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Lakini pia na waziri wa ujenzi ambaye alitaka miradi hii ifanyike usiku na mchana. Lakini kama walivyosema wataalamu, kwa sasa kwa kweli wanaendelea vizuri, spidi yao imeanza kuongezeka, na kwetu sisi kama wana Dar es Salaam inatupa matumaini makubwa sana. Lakini pia tupelekee shukrani zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila eneo la wilaya ya Ilala linajengwa. Ukiangalia TANROADS wanajenga hapa, ukiangalia kuna madaraja yanajengwa, ukiangalia TARURA wanajenga, ukienda DAWASA wanajenga. Lakini ujenzi wote huu ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwenye wilaya yetu ya Ilala. Hivyo naomba tupelekee shukrani kwa rais wetu kwamba tunampenda, tunamuunga mkono kwa kazi kubwa anayoifanya. Na wewe ukiwa msaidizi wake umepita kuona shughuli mbalimbali zinavyofanyika. Nikuhakikishie nikiwa msaidizi wako, maelekezo yako pamoja na mkurugenzi wa jiji na wataalamu wote tuko hapa, maelekezo yako tutaenda kuyatii na kuhakikisha tunaenda kuyasimamia ili miradi yote hii ambayo Mheshimiwa Rais ameleta kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa wako wa Dar es Salaam iweze kukamilika kwa wakati. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uangalie mradi huu na utupe maelekezo yoyote ili twende. Tunayo miradi minne leo hii na tumekubaliana na wewe tutatembea mpaka asubuhi, na sisi timu nzima tuko tayari kukagua miradi hiyo mpaka asubuhi, na tukitoka hapa tutaenda hadi Kariakoo ambapo utaona kuna wafanyabiashara pia wanafanya mpaka asubuhi.
Ujenzi mpaka sasa hivi uko
Asilimia 65.31 ukilinganisha na matazamio au mpango kazi ulikuwa iwe kwenye asilimia 67.29. Kwa tuko nyuma kwa slippage tunaita ya asilimia 1.9 kiasi fulani hivi, chini ya asilimia 2. Lengo letu ni hii ni takwimu za maendeleo yaliyopimwa kwenye ujenzi uliofanyika mpaka mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Na kwa vile sasa hivi tunakaribia mwishoni mwa Oktoba, tunatarajia hiyo slippage ipungue zaidi, kwa sababu mwezi huu Oktoba amefanya kazi mpaka leo tarehe 22. Tunapima kwa matazamio ambayo bado hatujapima kwa mahesabu kabisa, lakini achievement ipo imeonekana kwa kiasi kikubwa. Kwa tunapunguza ile gap la mpango kazi na maendeleo halisi ya ujenzi. Tumekuwa ni kweli pale mwanzoni mkandarasi alikuwa yuko nyuma. Tulipokuwa tumeanza hakuanza kwa nguvu ile iliyotarajiwa na ukawa na ucheleweshaji, na baadaye tukahimiza na kuweka mikakati namna gani aweze ku catch up, na ndio maana hata sasa hivi ucheleweshaji unakuwa umepungua kidogo, ile gap la mpango kazi na kuchelewa linazidi kupungua. Na aliongeza mitambo, tuliwahi kutoa hata taarifa hizo hata huko kabla, ambapo alikuwa na mitambo michache na aliongeza wafanyakazi wa kufanya kazi, na pia aliongeza sehemu za kufanya kazi, na yenyewe hilo limetuletea hatari kwa sababu kuongeza sehemu za kufanya kazi unafungua tunaita work front. Ile sio ilikuwa unaanza upande mmoja unaenda mpaka utakapomaliza, lakini akafungua vipande vipande, ili kwa sababu ameongeza manpower, ameongeza mitambo, kwa akafungua sehemu za kufanya kazi nyingi, ndio akaweza ku catch up kidogo. Lakini tulikuja tukaathiriwa na mvua ilionyesha mwanzoni mwaka, iliyoishia mwishoni mwa Mei mwaka huu au Machi, akarudi nyuma kidogo. Lakini baada ya kiangazi hiki tunaona tunachukua kila juhudi kuhakikisha mkandarasi ana catch up vizuri. Natambua leo tumekuja kufanya ziara hii usiku kuthibitisha kuwa kile tunachosema mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana ni kweli kinatokea, lakini si kwa kazi zote. Kazi zingine haiwezekani kufanywa kwa umakini wakati wa usiku kwa sababu ya mwanga, unahitajika mwanga wa kutosha. Lakini kazi kubwa ambayo inafanywa, tunajua tunajenga mradi wa mwendo kasi, tunatumia zege ambalo ndio hilo naliona hapa linafanyika. Hilo linawezekana kwa mwanga tulionao na zege lilivyo, na kwa vile matayarisho yanafanya mchana linawezekana kulimwaga usiku. Lakini kazi za lami zinahitaji makini zaidi. Lami ni tofauti sana na zege. Kwa hizo matayarisho yapo, zipo sehemu ambazo tunafanya hata kwenye kazi za barabara ambazo tutoka lami tunafanya mchana, usiku hatuwezi kufanya kumwaga lami, ingawa ingewezekana, lakini kwa uangalizi mkubwa sana. Lakini tunaangalia pia tusije tuka compromise quality, kwa ukafanya usiku kuharakisha, ukafanya haraka, lakini tukaishia kwenye matokeo ambayo yasiwe mazuri sana. Lakini tunaona kwa momentum ambayo inaendelea sasa hivi kwa utaratibu huu ambao zege lote linafanyika usiku na mchana,